Bonge la vibe. Hili ni bonge la vibe kutoka wapi?
Bonge la vibe, kutoka Manyara.
Kutoka Manyara hapa Babati. Ehe. Ni bonge la vibe. Access Tech Help and Support. Live from Manyara. Loud and clear.
Karibuni sana.
Watu wewe. Ni bonge la vibe. Oyo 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 oyo.
Hatari na nusu, hatari na nusu, hatari na nusu.
Hatari kabisa yani. Alalalala. Umetisha mzee, umetisha, umetisha ile mbaya. Ah, safi sana bwana. Inapendeza.
Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe,
Umo.
Haya, kusubscribe, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Yep. Correct. Correct. Yes, wadau wa Access Tech Help and Support, mahali gani bwana? Leo niko na, hebu msikilize mwenyewe hapa. Hebu wote tuseme woyo. Hatari sana.
Watu mingi sana.
Hiyo sasa ndio watu mingi. Yes, wadau wa Access Tech Help and Support Manyara hapa bwana. Na yes, wadau wa Access Tech Help and Support mahali gani bwana? Usiondoke mgeni bwana. Njoo hapa, wewe ni mtu wa muhimu sana yani. Tunataka tupige hapa bonge la vibe.
Jamani, habari za asubuhi.
Salama.
Niwasalimie, nilikuwa naongea na huyu jamaa mwenye matatizo huyu.
Huyu jamaa ni schoolmate wangu bwana wewe. Tumesoma University of Dar es Salaam miaka hiyo sociology eh? Mambo yale ya Biswalo.
Sasa huyu jamaa alikuwa anapendwa sana. Sasa mimi nikifika nampiga pembeni, afu namwambia Chawala sasa. Ananiambia wewe bwana, wewe muacha hizo Wambura. During those good old days.
Yes.
Niseme nisiseme?
Ni watonye.
Ai, siwezi kuwatonya mimi.
Tutonye basi.
Kwa sababu inaendelea.
Nini?
Mimi nazungumza kama bia.
Naam. Sasa mambo Safi za tangu jana bwana.
Mambo namna gani?
Ile niseme nisiseme?
Yes. Point. Ehe. Aisee, inapendeza sana.
Habari zenu jamani?
Salama, habari.
Mmeamkaje?
Salama, karibu sana.
Wanatema, hamna hata mwanamke
Wapo hawajapia tu kwenye dawati hapa, lakini wapo.
Pole na kazi.
Asante. Babu Kokso.
Hamjambo.
Babu Kokso.
Kwa jina naitwa Babu Kokso.
Babu Kokso huko hapa.
Eneo Alright tena.
Vitu gani shehe?
Hatari sana.
Sasa sikiliza. Nimeagizwa nipate majina yenu ya watu wa TEHAMA kwa ajili ya kuandaa banda, kwa sababu nataka tuchukulie tenti moja mwenyewe na wajasiriamali. Wajasiriamali nishapata majina yao mani. Kwa hiyo naomba mnipe majina yenu ili kuandaa banda na vitambulisho.
Tena ungewapa na namba za simu. Sasa mtu mahali popote alipo anaweza kawa access hata kwa simu kwa ushauri.
Natakiwa waweke tu.
Nasemaje hao wao mawilayani.
Sio mbaya, lakini
Wanaporudi wanahitaji msaada hawa jamaa. Kwani hawa
Okay, for future.
Sijiongeze bwana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo andika jina la mtu na namba yake ya simu.
Kwa hiyo Jacob Shimone tena?
Chawala.
Naitwa Innocent Hongoli.
Na?
Naitwa Innocent Hongoli.
Ino double N?
Yeah, double N.
Innocent ya Senti.
Senti ya C.
Hongoli.
Yeah, Hongoli.
Hongoli.
Yeah.
Warusha nini?
Hapana, hiyo Hongoli ni Njombe hiyo moja.
Mwisho kuna I, kuna Y, maana sisi
L L I L I.
Wazungu bwana, zamani hizo ni I.
H O N G O L I.
Ima naitwa mama nani?
Maliza kila kitu.
Emmanuel Muhewa. Muhewa. Muhewa.
Utakii mema. Yaani maliza kila kitu mimi.
Mimi naitwa hivi.
Ipo nje.
Eh?
Yaani
Hivi hapo
Unaanzaje mwanzoni? Mwanzoni unaanzaje?
Unasema Emmanuel.
Emmanuel.
Aha.
Sasa si ndio hewa ile?
Unaanzaje mwanzoni?
Wewe Emmanuel afu wewe.
Emmanuel.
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 Ehe.
Basi jamani nashukuru asante sana.
Umeshachukua na Muzu hapo? Okay.
Mkoani Musa Njechere.
Musa Njechere Honorable. Hongoli.
Jina langu kwa mwisho analikoseaga sana ni TH.
Innocent Hongoli.
Babcom.
Eh?
Jina langu analikoseaga sana mwisho ni TH.
Ni Ngowi.
Kuna Honorat.
Ngowi.
Honorat Ngowi eh.
Au ni W ya Y, sio I.
Ngowi ya WI. Honorat inaisha na TH.
Ah, sawa. Hiyo nimeweka.
Ah, okay.
Ah, Mr. George. Okay. Mambo yanakwendaje sasa? Asante safi. Karibu kwenye banda letu bwana.
Naam, salama mkuu.
Kwema kabisa. Kwema, habari zaidi.
Naam, shikamoo.
Habari, mambo yanaendaje?
Njema sana, kwema. Na ICT officer wa Open eh?
Ah, ni ICT officer Open. Okay, karibu sana. Asante sana. Karibu sana, karibu.
Niko na bosi wangu Daktari Lilian.
Ah, karibu dokta, karibu dokta. Salama, salama sana, habari sana. Kumekucha na makucha yake za tangu jana. Ulitisha sana kwenye presentation ya jana. Uliupiga mwingi. Mambo safi. Yeah.
Karibu sana.
Tushindwe kufahamiana jamani.
Kumbe ni mimi ndio nilikuwa sifahamu rafiki yangu.
Hata mimi.
Kwa mpaka sasa bado hamjanifahamu.
Hivi sio tuma ile nanili.
Unajua
Tuma ile nanili.
Kumbe ulikuwa hujamgundua?
Wewe mwenyewe kwa hujanigundua.
Ah, mimi nishakugundua.
Nimegundua aone alipokuja ameshikwa mkono.
Ah.
Hata mimi tulikuwa
Tuma vipi?
Mambo.
Kuna matatizo kidogo.
Nimekuita sana siku ile, nimekuita sana.
Lini hiyo?
Ulikuwa maeneo fulani.
Wapi huko?
Unajua mwenyewe.
Maeneo fulani?
Ofisi ya Rasi Manyara. Mimi ni Mtehama pia.
Oh, karibu sana.
Wewe chukua kitu kaya hapo.
Wanasema kwamba gonga gongoa.
Nikasema mama watahama wenzangu wamekaa hapo, ngoja tushikishane kidogo mwana.
Yeah, karibu sana, karibu sana.
Chukua kitu kabisa.
Niko kwa.
Ah, okay.
Tumeanzia huko huko. Shida gani?
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Dar es Salaam. Shida gani kuhusiana na ndahani labda na namba ya simu na kompyuta? Husianisha.
Mahusiano. Unataka mnunulie?
Basi haina shida.
Umesaona atakupa ana namba ya
Utaipata hiyo namba.
Good.
Sawa.
That is good.
Kwa sisi tunatoa huduma hizo, ushauri. Una smartphone?
Yeah.
Unataka uwe na hii.
Wewe unaitwa bwana nani mkubwa?
Mimi naitwa Bwana John Mtungo. Sasa hii mimi nitawezaje kuigusa?
Huyo aliyekupa haoni kama wewe na anaigusa gusa.
Mwewa yuko wapi?
Mwewa yuko.
Mwewa yuko wapi?
Yuko upande huu. Wewe unaitwa John nani?
Mwewa Emmanuel.
Unauza John nani? Wewe jamaa vipi?
Sasa jana napata changamoto, natafuta kumbe kuna mwenyeji.
Changamoto gani unapata? Umefika lini wewe?
Jana.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support, mahali gani bwana? Hapa tuko Manyara White Cane Day, karibu na ukumbi wa Open University hapa. Niko na wadau Kibwena, niko na wadau Kibwena. Tuko hapa kwenye dawati la Access Tech Help and Support, dawati la TEHAMA hili kwa lengo la kuonyesha products mbalimbali hapa. Yes, kuna products mbalimbali kama vile products za simu, products za kompyuta, mambo ya installation hapa na kadhalika. Kwa pembeni yangu hapa mkono wa kushoto niko na Mr.
Hey boss, mambo Emmanuel hapa. Habari ya asubuhi. Wazima, karibuni.
Emmanuel Mhewa pembeni pale kushoto kwake.
Charles kwanza.
Aha.
Mtaalamu Charles Daudi kutoka ofisi ya Rasi Manyara Mtehama.
Okay. Hebu tena rudia kujitambulisha.
Charles Daudi kutoka ofisi ya Rasi Manyara Mtehama.
Great.
Innocent Hongoli hapa, mtaalamu wa Orbit 20 device, karibuni wadau.
Ah, very good. Anayefuata pale baada ya Hongoli?
Oh yes, oh yes, oh yes. Hello.
Yeah.
Wana Access Tech Help and Support, Mr. Wade hapa.
Ni hatari sana.
Kutoka Babati hapa.
Alafu pale
Yap. Mkisikia program jedwali mnajua nini.
Ni hatari Huyo ni Mr.
Karibuni sana. Manyara.
Muzunje.
Alafu pale anafuata nani?
Yes, what's up, what's up? Naitwa Tumaini Venance, ni Community Development Officer.
Tulikumisi sana.
Tehama. Thank you so much.
Tulikumisi sana.
Na wengine wanakuja, na wengine wanakuja, na wengine wako
Na wengine wanakuja.
Thank you, thank you.
njiani wanakuja. Yes, wako kwenye foleni wanakuja, wengine katika dawati hili kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali kama ulivyoambiwa hapo awali na daktari. Naam.
Ndio. Yes, kwa ujumla siku ya leo imependeza sana. Mnasikia hapo pembeni kuna background, maana yake hapa bado kongamano linaendelea. Mwaka huu tulipata fursa ya kufanya kongamano kwa muda wa siku mbili, kwa hiyo leo bado kongamano linaendelea. Kwa hiyo zisiwasumbue hizo background, ila sisi tuendelee na program zetu, au sio?
Na tena dokta, hiyo background inahusiana na uwepo wetu hapa, kwa hiyo sio kero.
Okay. Lakini pia hii inaonyesha kwamba hatujadanganya kwamba tuko katika eneo la tukio.
Kabisa.
Yes, huo ndio ushahidi tosha, huo ndio ushahidi tosha kabisa.
Bana, unaweza kusema kwamba haya majamaa yako kwenye chumbani mwao huko hapa, natuambia yako kwenye White Cane Day.
Wanamaanisha.
Yes. Mr. Muhewa, unaiongeleaje hili dawati bwana?
Dawati nadhani liko vizuri. Nimefurahishwa na vitu vikubwa vitatu. Endelea. Kwanza, uwepo wa watu wa aina mbalimbali. Kushoto kwangu yuko Mtehama. Huyu ni mtu wa Tehama wa Manyara.
Yes.
Ni kwa jinsi gani anavyothamini na kushangaa dunia inavyokwenda kasi sana. Amesema inabidi jumuike nao jamaa, tushare nao mawazo mbalimbali ya kiteknolojia. Kwa hiyo angalia hiyo variety. Lakini pia yuko na Ongoli. Tumekuwa tukizungumzia refreshable braille displays, kama orbit readers, human wear products na vitu kama hivyo. Lakini jamaa ameamua kuja na kifaa ili watu wengine waje wakipapase, wakione, sio kusikia story. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, nimefurahi.
Na hapa anakukumbusha zile Emmanuel Beats.
Man, coming soon, coming soon, man.
Emmanuel Beats.
Yeah.
Na zile mambo za update.
Oh yeah. Sasa hivi vitakuja baadaye.
Vitakuja, au sio?
Vitarudi. Hiyo jamaa ana update kila siku, eh? Hii Speak NG. Wana upgrade software.
Ase, wanajitahidi.
Ile Jieshuo ile.
Ah, hiyo tamu nasikia hiyo.
Sana tu. Sio naitumia mimi.
Wanatumia hiyo. Mimi sijawahi kuinstall.
Tamu kinyama hiyo hapo.
Ile Jieshuo iko vizuri. Kuna zile nani zote za NVDA unazozijua.
Nasikia zote zipo eh.
Zile sound za NVDA zile.
Zote.
Akina Max, nini wale, yule mnong'onaji yule.
Whisper.
Wote. Sasa mimi nashangaa nini? Huku icon yake ni Jieshuo.
Ukiinstall
ndio ukiinstall na lakini huku inasoma commentary screen reader sasa sija.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Ndio kampuni.
Hiyo hapo kwa Kichina waita Gishu, alafu hiyo comment screen reader kina ile international version. Kwa sababu kuna local version ya kikwao tu. Alafu kuna international version, yeah.
International documentary.
Kwani hiyo inatengenezwa wapi hiyo?
China. Hiyo Gishu China hiyo ngoma babu.
Ni China. Ni vile India maana
China, India na wazuri.
Hata hiyo commentary mimi nilifikiri India.
Ndio Jieshuo hiyo.
Kwa hiyo commentary Jieshuo
ndio hiyo kitu kimoja hicho.
Kitu kimoja.
Shine Plus sijui.
Shine Plus siku hizi haipo tena.
Ile
Jamaa wanatumiaga bwana.
Ilitesa ile naikumbuka.
Ilitesa kweli kweli.
Tena ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri. Kuna ile shortcuts nyingi kuna nzuri sana ile.
Ilikuwa nzuri sana ile basi tu.
Siku haipo tena, washaipiga chini.
Yeah, see.
Ipo lakini ila sasa kwenye hizi Android kuanzia ngapi hizi inakuwa haifanyi kazi vizuri.
Compatibility Mr. Hongoli pale una neno kidogo juu ya Orbit Reader na siku hii ya leo.
Ya, mimi nashukuru sana daktari kwanza kwa maeneo haya nakutana na wewe daktari na timu ya Watehama hapa, nimefurahi sana.
Mr. Hono pale unasemaje juu ya dawati la Access Tech Help and Support na siku hii ya leo?
Umesikia refreshable display. Yaani hapa pamekasoro eboza tu, zigo lote lile halijakuwepo, lakini
Jamani, poleni majukumu.
Asante sana.
Hapa mmefanya rehearsal gani?
Hapa tunajadili tu mambo ya kiteknolojia.
Alafu jana watu wengi mathalani kama wale wa usalama walikuwa wanasema hivi, huyu anaeleza vizuri, lakini anavyoeleza pale ni kama nadharia, theory, kiasi kwamba hata mimi mtu anayeona naweza nikaenda kaeleza, kwa sababu pale kama mtu unasoma au sio bwana, ilitakiwa anaeleza then anatuonyesha hata kitendo kimoja, mtu anampigia simu tunajua kweli ana access through. Umeona kama vile ulivyosema, si exchange rate unafanya hivi, ana nani pale tunatambua, naona kweli wasiona wanamudu, au sio bwana?
Yeah, sawa sawa.
Theory anasema hata mtu yote angekwenda pale akafundisha akaelezea Ni rahisi, au sio?
Ni rahisi.
Ni kwamba uweze ukadetermine kwamba kweli ni vitendo hivyo wanafanya wasiona.
Yaani Babu Kokso unaweza kusema kwamba wasiona wanaopiga mwingi kama Chama au Moses Phiri.
Kumbe unataka ile hotuba ile ambayo niliwapa shout out. Niliwapa shout out makundi yote ya mitandao ya kijamii, haya makundi sogozi haya ya TLB, Access Tech Help and Support, Sowese, Digital Library. Yes, okay. Ile mada ya TEHAMA kwa maendeleo endelevu kwa watu wasioona. All right.
Asante sana kwa kukaribishwa kwenye mada hii. Hii ni mada inayohusiana na TEHAMA pamoja na teknolojia saidizi. Hello. Order, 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 order please. Order please. Okay, ni mada juu ya TEHAMA na teknolojia saidizi na mchokoza mada hii ni Mr. Jacob Florian Chawala. Yes, sasa unajua wasioona kwa sasa hivi tuko mbali sana kidijitali zaidi, wasioona wa Tanzania, na kuna wasioona wa Tanzania ambao kwa sasa wako kidijitali zaidi. Kwa hiyo ninaomba nitoe shout out kwa makundi mbalimbali ambayo nayaona kwenye mitandao ya kijamii huko ya watu wasioona. Kuna kundi la kimtandao la TLB. TLB oye! TLB oye! Access Tech Help and Support oye! Digital Library oye! 2022 hatubaki nyuma, ulipo tupo oye! Walimu wasioona oye! Sowese oye! Ehe. Sasa hayo ni baadhi ya makundi tu ya wasioona ya kidijitali, wako juu sana kwa kweli. Sasa baada ya kutoa shout out hiyo, naomba twende moja kwa moja kwenye mada, na kabla ya kwenda kwenye mada, hebu twendeni shule kidogo, ili twende tukaone dhana hizi, dhana ya TEHAMA, teknolojia saidizi,
hardware na software.
Kuna wasioona wenzenu ambao wataweza kuwafundisha haya mambo ya TEHAMA na teknolojia saidizi. Kwa hiyo wanaweza kuwafundisha kwa kupitia hizo program mbalimbali za kiwizara, lakini hawa walio wengi si marafiki zenu bwana, mnaweza mkawauliza pia wakawaelezeni. Ehe, wanaweza kuelezeni. Na hapa hebu niwataje tu ili pia muwajue, maana inawezekana uko na mtaalamu hapo lakini hujui. Kuna Emmanuel Mhewa, alafu kuna Elias Nsimbila, alafu kuna Honorat Ngoi, alafu kuna Jacob Chawala, alafu kuna Lazaro Baraka, alafu kuna Musa Zuberi Chechele, alafu kuna Mashkura Habib, halafu kuna Shazil na Mangupa, halafu kuna dada Rwaida Shaban, halafu kuna Salom Kabonge, halafu kuna Clement Ndahani, halafu kuna Ibrahim Usi, halafu kuna Protas Mutakyanga, halafu kuna Jailan Hafidh na Mr. Rumisha Masamu. Hao ni wataalamu kama 15 hivi. Kwa hiyo muda wowote feel free kuwapigia ili waweze kukupa hamasa basi hata ya kumiliki sikana. Tunataka kuhama huko jamani kwenye visosabla. Kwa hiyo wakati tunasubiri kufundishwa na Wizara ya Elimu na nini, hebu na sisi tujikakamua kamue hivyo kuwatumia hao wataalamu niliowataja, lakini tuende kwenye mitandao tukajifunze. Kama sisi wengine hapa, wataalamu wengine hapa hatuna cheti, lakini ukiniweka mimi hapa sambamba na mtu mwenye cheti hapa, unaweza kupata namuweka chini kabisa kwenye mambo haya ya TEHAMA, kwamba wakati tunasubiri majibu kutoka kwa wizara, basi hebu tujifunze sisi wenyewe kwa kutumia rasilimali zilizopo.
Ni hivi, mimi nakupa maoni ya wadau wa nje
Angalia.
Ni kweli huyu anaita wasiala.
ambao wao hawakuoni wewe.
Ya.
Umenifahamu eh? Kwa sababu jana umeelezea mengi, lakini nasema sasa sisi
Sasa shida ni nini? Sisi tunataka tuone live yani.
Sasa jana ile si wameelezewa,
Sasa leo ndo kuna banda sasa.
Leo ni vitendo.
Jana ameelezewa lakini alau kidogo tu.
kesho. Sasa pale huyu alikuwa anawasilisha hivyo vifaa vingine bana sijui, lakini mimi nafikiri ni
Unajua niliandika message nikamwonyesha Kalemera, mwambie ionyesha hata ile ya WhatsApp tu, mtu anamtumia message.
Kalemela.
Umeona bwana?
Yes, good.
Anaingia.
Sahihi sana.
Au sio bwana?
Yeah.
Sahihi, sahihi sana.
Sasa shida bwana ilikuwa ni muda. Kwa sababu ile jana kwanza Lengo ilikuwa pia ni kudemonstrate hiki ambacho nilikuwa nikifundisha kwa kutumia PowerPoint. Sasa rafiki yangu, mitambo ilikwenda vizuri, maandishi yakawa yanaonekana kwenye ubao, ghafla mtambo ukazima rafiki yangu.
Katoweka.
Kompyuta ikazima, washa kompyuta, fika eneo la password, washa, wapi, ngoma ikagoma. Ehe, yes Mr. Honora, tulikuwa naendelea kueleza mambo pale.
Aha. Naam.
Karibu.
Ulikuwa na swali?
Nilikuwa nasema kwamba unaonaje siku hii ya leo, lakini pia unaonaje dawati letu hili la Access Tech Help and Support?
Kwanza uzuri zaidi inaonekana kwamba dawati hili limepewa sana kipaumbele kwa wakati huu na limekuwa serious tofauti na madawati mengine au tofauti na maonesho mengine. Hii ni kwa nini limeonekana limepewa uzito kabisa hata wakati likiwa limetangazwa kwanza, alafu ikapewa uzito kwenye msisitizo wa kwamba lihakikishe linakuwepo. Na uzuri mmoja tu limetangazwa, na bahati nzuri tunaanza kupata wadau kwa ajili ya kuhitaji huduma na ushauri mbalimbali za kiteknolojia. Inaonekana ni kwa namna gani kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda teknolojia watu wanaihitaji, ila changamoto ni pale ambapo kama ulivyokuwa unawasilisha daktari jana, ushawishi na utetezi, ili watu wasiona wahamasike kwamba teknolojia inawezekana kuitumia na mtu asiwe na uoga. Kwa maana hiyo inaonekana kabisa watu wana shauku, lakini ni shaka tu. Lakini kupitia dawati hili kwa kipindi hiki inaonekana sana mtandao utakuwa mpana na watu watahamasika kuitumia au kuisogelea teknolojia.
Teknolojia woyo woyo
Woyo woyo woyo kwa wingi.
Woyo woyo woyo. Daktari Chawala huyo.
Oi, hatari kweli kweli.
hatari sana.
All the way kutokea Manyara Babati.
Babati hapa.
Yes, Mr. Muzu uje pale, Mr. Excel.
Ya jana
Vipi leo patakuwa na ma Excel leo? Yes, Mr. Muzunje.
ya nilikuwa naanza kusema kwamba jana wakati tunafanya presentation ya TEHAMA iliombwa kwamba wafahamike waliokuwa na smartphone. Ilionekana wako kama 17 tu hivi, no, chini ya 30.
30. Chini ya 30, yes.
Lakini baadaye walipotakiwa waonekane watu wa kompyuta ndio walionekana wako kama 17.
Yeah.
Kwa hiyo umuhimu wa hili dawati la teknolojia manake pia ni kuongeza hamasa kwa wadau ili hizo idadi hizo au hiyo figa iongezeke kati ya wanaomiliki kompyuta ama smartphone. Kwa hiyo lipo dawati hili kwa ajili ya wadau kuja kwa ajili ya kupata ushauri na vitu vinavyofanana na hivyo. Of course ni dawati ambalo ni zuri na natumai kabisa kuanzia leo na kesho watu watalitumia, idadi ya wanaotumia vifaa vya kiteknolojia kwa watu wasiona iweze kuongezeka. Asante.
Asante sana. Hizo ni mtu nne kama milioni 4.
Timu ya Dr.
Safi sana.
Chawala hapa, timu yetu.
Aha, inapendeza. Vipi leo ma Excel na nini nini yatakuwepo huko?
Sina hakika sana, lakini kama kutakuwa kuna wahitaji, huduma hiyo inapatikana.
Safi sana.
Yeah.
I say inapendeza sana. Yes, Mr. Muzunje. Kuna mdau katika kundi letu la Access Tech Help and Support aliuliza swali kuhusiana na kibonye cha kupokelea simu kwenye Nokia. Maana huko kwenye Samsung sisi huwa tunatumia hii volume up. Sasa vipi hali halisi kwenye Nokia? Mtu akitaka kupokea simu anafanyaje?
Unajua watumiaji wa Nokia wengi ni wa kuswipe, na sisi huko masuala yetu ya kuswipe, haya mambo ya batani batani sisi tunataka kuachana nayo Yusuf.
Anavyojivutia.
Kwa hiyo batani hizo, masuala ya batani sisi hatuna hiyo, tunatumia sana kuswipe. Una swipe wakati wa kupokea kwa kwenda juu, ama ukiwa una swipe kwa kwenda kushoto utakutana na ile button yenyewe kabisa inayokuonyesha kupokea simu.
Yaani kama ni answer au nini?
Unaweza unakutana na button inaandikwa answer ama decline na vitu kama hivyo, lakini sana sana kwa urahisi una swipe kwa kwenda juu
Nikae.
Kwa vidole vingapi?
kwa vidole viwili, alafu unakuwa tayari unapokea hiyo simu.
Kwa
Haya masuala ya button sisi tunataka kuachana nayo.
hebu nielekeze. Hebu nielekeze. Kwa mfano hivi hapa simu yako si ni hii?
Simu yangu ndio hii hapa.
Tufanye demonstration.
Kwa hiyo kwa mfano simu inalia sasa hivi.
Haya. Haya, hebu mtu ampigie Muzunje hapa anifundishe namna ya ku.
Haya.
Ngoja sasa subiri kidogo ni nani hapa.
Ehe, mtu ampigie simu Mr.
Nimpigie.
Muzunje, ehe.
Pigia hiyo hapo. Hiyo hapo inakuja.
Itaita hapo.
Yeah. Hapa kwanza simu inaita.
Ehe, hapa mimi nimeshika kwa mkono wa kushoto. Ndio hiyo inayolia.
Ndio inalia ya. Hapo simu inaita.
Sasa mimi natafuta power button ya kupokelea.
Sasa hapo ukiwa unatafuta power button na kupokelea, una swipe kutoka kushoto kwenda kulia kwanza.
Kama hivi.
Hapo kwanza unagusa huku juu.
Ah, tena mpaka niguse tena juu.
Si sasa tunaachana na batani.
Ah, hizo bwana.
Haya, ehe.
Kwa hiyo nasema kutoka kushoto kwenda kulia sasa hapo.
Haya.
Ehe.
Decline.
Tena hapo una double tap.
Answer. Okay.
Double tap sasa tupokee.
Ukidouble tap hapo unapokea.
Yes.
Tayari hapo ushapokea hapo.
Okay, alo alo alo.
Alo, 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 nakupata.
Ndani ya dawati la Access Tech Help and Support.
Manyara Babati.
Wakitumia simu ya Nokia hapa ya Mr. Muzunche.
Sasa bata la kupokelea.
Na Galaxy A50.
Haya, endelea kuongea ongea hapa Mr. Honorat, tupe tupe madini fulani fulani juu ya teknolojia, alafu nataka nikate simu hapa, alafu ataniambia namna ya kukata simu kwa kutumia Nokia.
Natumai kabisa hapo hata mdau mwenyewe aliyeuliza hilo swali analipata sawa sawia kwenye vitendo halisi.
Sasa hapa bwana, nikitaka kuweka loudspeaker nafanyaje?
Sasa ukitaka kuweka loud speaker,
Mbona naona unagusagusa?
no, ninagusagusa ndio, yaani tofauti yake hapa ni moja. Ikiwa inaongea kama hivyo, maanake ile inakwambia kama unataka kuweka loud speaker, lakini lazima usikilize.
Aha.
Sasa kwa sababu tayari umeshaipokea hapo, kwa hiyo kuisikia hapo inabidi utumie nguvu kidogo, vinginevyo kama utakuwa umevaa phone ndio unaweza ukaisikia kwa urahisi.
Naongea Aha. Unaweza ukazipata vizuri. Okay, basi tuseme kukata.
Kwa hiyo kukata hapa natumia button tu ya power button hapo.
Ala, hii hapa, hii ya chini hapa.
Yeah.
Hebu niondoe hewani tuone.
Kama hivi. Nikuondoe kama hivi.
Bado hapo umeniondoa.
Hapo.
Tayari umeshakata hapo.
Ala.
Yeah.
Mdau anajibu sasa.
Haya, hebu piga tena, kuna ile ya kuswipe. Niache ile ya kuswipe.
Nipige tena eh?
Subiri.
Hiyo hapo inakuja.
Sasa unaiandaa mbona?
No, kuna
Jirani kumbe. Kabisa.
Hiyo hapo inakuja. Ehe.
ngoja kwanza ije afu.
Huko kwenye teknolojia.
Haya,
Haya, una swipe kwa kwenda juu
Na Orbit sasa hivi.
juu.
vidole viwili.
Bila kujali vidole ninaweka popote pale, siku nikianzia huku.
Kwa pale juu kidogo.
Hapa. Kwa hiyo katikati juu kidogo.
Yeah.
Hapo.
Yaani kwenye utendaji no kama hii ndio
Hapo.
Ushaikosa hapo.
iko vizuri zaidi.
Hapo umeshaikosa hapo tayari.
Oho. Ngoja.
No, ngoja subiri kwanza.
Kwenye Saika
Tayari.
Hapo umepokea.
ukitype document yako
Ishapokeleka hapo.
Mbona unapata mchwa?
huwezi kwenda kuprint nani kwenye printer kawaida.
Mimi kwa sababu
Hatari
Hii hapa
nishaizoea.
sana.
Bado huku inaita.
nani ndio
Bado inaita hapo.
Inaita.
Basi kuna batani alibonyeza nani hapo.
hapa Unaweka kwenye flash na print.
Hapo ishapokea. No, kuna kitu kusha
Tuna demand wadau.
Kuna kitu nimegusa.
sasa kuna kitu kimoja nataka niseme hapo.
Ehe.
Wakati ikiwa inaita, kama kuna program fulani inaendelea kufanya kazi, lazima kwanza upate sehemu ikuletee upate
Hapo nimekata eh?
Yeah, okay.
icon ambayo inayoitia. Yaani ile notification ile ya kuitia pale lazima
Ah, yani kwamba ufanyaje? Mhm.
Ni kwani hajawahi kustaki au kufanya nini?
uipate sasa kwanza hapo, alafu ndo unaweza ukaswipe kwa kwenda juu ukaipokea.
Mhm. Mm. Mhm.
Yaani unataka kwanza uizoee kwanza kwa muda.
Hapo Orbit ni simple sana.
Mm.
Unajua kila simu ukishakuwa nayo lazima uizoee kwanza,
Hapo unajua Orbit.
Mhm.
alafu ndo unaweza ukaitumia bila shida.
Yaani mfano umekonekta na smartphone una chat.
Kwa hiyo mimi hapa yani nimeshaizoea, kwa hiyo sina hata tabu naye yani.
Haidai sana kama smartphone.
Lakini after all wewe ni mzee wa Nokia.
Ah, sasa na delay acha kabisa hiyo.
Of course tangia hapo.
Hebu tupe historia yako juu ya utumiaji wa Nokia kuanzia kule kwenye zile Nokia za zamani.
Kwa hiyo ni hapa iko
Wat 11:29.
Wana mpaka kule zamani. Sasa nimetumia Nokia nyingi sana hizo, nyingi kweli kweli.
Eh. Mm. Mhm.
Tangia zile za kiswaswadu 3310, sijui 3210,
Mm.
alichapa
Mm.
3110, nyingi nyingi tu.
Mm.
Na Nokia yangu
Mm.
convert au alifanyaje?
ya kwanza kabisa ya smartphone kuitumia ni ile Nokia X.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, hiyo ndio
Mhm.
Ile kweli.
ilikuwa ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nimekuwa nikibadilisha badilisha mara kwa mara tu kwa matumizi
Mhm.
Ni vya time
tofauti. Lakini kingine, mimi
Mm. Mm.
wanapo nani
nimetumia simu nyingi, sio kwa sababu ni mshabiki wa kutumia simu tofauti tofauti.
wanapo convert kutoka kwenye maandishi ya kawaida kuja kwenye
Mm.
Kwa sababu kipindi kile niliwahi kusema kwamba tulikuwa wachache sana katika matumizi ya hizi simu.
braille wale nani. Yanashotokea kila kitu mnakiwa.
Mm, kweli.
Form 1 mpaka form 3 vyote
Kwa hiyo utakuta mtu anakuuliza, bwana, ninunue simu gani?
Mm.
masomo yote.
Ninunue simu gani? Sasa kwa sababu ndo zilikuwa zimekuja, kumjibu mtu haraka
Mm.
Vyote
haraka ununue simu gani inakuwa kidogo ngumu.
hivyo
Kwa hiyo
Ngumu ya.
nilikuwa sijaifahamu kwa kompyuta
nililazimika kila baada ya muda fulani nibadilishe simu ili
Mm.
11:30.
nizijue zote, mtu
hicho cha kiona.
Mm.
akiniuliza niweze
Mm.
Na ni vitu vya masomo tu.
kumjibu kwamba yeye anatakiwa anunue simu ya aina gani.
Pia ni somo hilo.
Ya aina gani?
Yeah.
Alright.
Ah, basi
Mhm.
Kwa hiyo nimekuwa naweza nikanunua simu na kanayo miezi miwili
sijaiona, sijaiona hiyo. Ah, sijaiona basi.
Mm.
naiuza, nanunua nyingine na kanayo miezi miwili naiuza, ili ukiniuliza kwamba ni simu gani ambayo mimi
Mm.
Naona kuna folder zengi
kama asiona niitumie, sasa hivi nakujibu kwamba nikushauri ununue simu gani na
Asio mm. Mm.
imeandikwa braille text.
simu gani usinunue kwa ajili ya usumbufu wa hiyo accessibility.
Okay. Mm.
Braille textbook.
Mm.
Yeah, ndo iko hivyo.
Nakumbuka kule kwenye Nokia E, Nokia X ulikuwa unaweza kutumia ile Nokia PC Suite kufanya vitu vyako.
Yeah, naweza vizuri.
Huku vipi?
Ile pale ile iko sana kwa ajili ya zile simu ambazo ni za batani.
Kwenye hizi Nokia Smart?
Lakini katika hizi za smartphone haisupport. Ile program bado hawaja develop haisupport. Yeah.
Okay.
Lakini samahani kidogo niongezee kitu kingine hapo. Kuna mdau mmoja siku moja alikuwa anauliza juu ya kushare contact. Juu ya kushare contact utakuta inakuletea kwenye MMS sijui zile na vitu kama hivyo. Ukinunua simu ya Nokia kuna contact na phone. Hizi ni app tumizi, si ndio? Ambazo vendor wao ni Google moja kwa moja. Hizo ukishakuwa nazo hizo hazina macomplication ya kupokea simu, lakini ndio utapata shida ile ya kushare contact wakati unapotaka kumtumia mtu contact, kumtumia mtu phone number mfano, sawa? Lakini hii ya kwangu niliyoitumia mimi ni tofauti na zile ambazo zinakuja na simu hizo, phone ama contact ama SMS. Sio kama ninaeleweka?
Yes, unaeleweka.
Ehe. Kwa hiyo unaponunua simu kwa mara ya kwanza unaanza kuiprogram, manake program zote zile za contact, simu, kalenda, nini nini, zote zile zinakuja za Google product ambazo hazina macomplication ya kufanya ile setting ya kutaka kupokea ama vipi.
Ndio.
Hii ya kwangu mimi unaona, ulipokuwa unaisikia hapa nilisema kwamba umemiss kitu hapo.
Yeah.
Manake tayari nimeachana na zile product za Google za phone kwa ajili ya kupokelea ama kupiga, nimeingiza programu zingine ambazo tayari lazima uziseti kwanza.
Ala. Kumbe ukiwa unatumia zile program za Google hakuna complication kama hizo.
Hamna, una swipe tu, yani kita tu una swipe inapokea.
Ala.
Ama una swipe kwa kuja chini ina decline.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unawashauri nini sasa wadau wanapotaka kununua simu? Waanze kununua Samsung au Nokia?
11:33.
Yoyote atakaipenda kati ya hizi kutokana na hela yake, anunue, aidha anaweza kanunua Samsung, anaweza kanunua Nokia, zote ni accessible.
Okay.
Hazina shida.
Sawa sawa. Basi asante sana.
Yeah. Nashukuru.
Basi bwana mdau wa Access Tech Help and Support uliyeuliza swali hilo, hilo ndilo swali ambalo Mr. Muzunje ameshajibu na umeshajifunza namna ya kupokea simu sasa na kukata simu kwa kutumia njia ya kuswipe na kutumia njia ya power button.
11:31.
Bwana, hapa nimekutana na ajabu moja la namna ya kuwasha talkback kwenye simu za Nokia, lakini wanasema hata kwenye Samsung inawezekana. Namna ya kutumia accessibility button kwa lengo la kuwasha talkback na kuzima talkback. Hebu niambie Mr. Muzunje.
Tumezoea sana kuwasha talkback baada ya kufanya setting kule kwenye talkback setting kwa kutumia volume up na volume down. Kwenye accessibility hapa. Nafikiri unasikia hapo kwamba kumekuja kwenye accessibility.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Hii accessibility anayosema Mr. Muzunje iko hapa kwenye navigation bar hapa kwa chini ya simu yako hapa unapogusa back,
home button, home button na ile Recents.
na recent. Ehe, sasa mkono wake wa kulia pia ameweza kuweka accessibility button. Sasa hii accessibility button ndio hii anayoendelea sasa kusimulia.
Ndio ambayo ukishafika accessibility button kwa sababu
Hebu niguse. Hii kulia.
Kulia hapo kwenye kona kabisa hapo.
Kulia kwenye kona.
Ukishaigusa hii accessibility, ukishaigusa ile una double tap hapo.
chini. Aha.
Ukidouble tap talkback inazima.
Okay.
Double tap uone.
Haya.
Double tap umeshaizima hapo talkback. Lakini unagusa tena hapo hapo kwa mara moja kwa sababu si utakuwa umeshaizima talkback. Kwa hiyo maana itakuwa ni single touch. Kwa hiyo unagusa tena hapo hapo. Imeshawaka tayari talkback. Sasa hii unaenda kuiset ya kule kwenye talkback setting kule. Kuna button za kuziweka on na off kule, ndio inakuja hiyo inakubali. Hii nimeiona hata kwenye Samsung, kuna Samsung moja nimeiseti hivi imekubali vile vile.
Okay.
Yeah.
Basi tutaangalia hapa hata kwenye Samsung yangu tuone kama inakubali.
Lazima hii accessibility icon ikae hapo, inakaa hapa chini hapo.
Sasa mimi na swali.
Yes, Mr. Moyo, kuna swali?
Hivi ikitokea nikishaiweka off, si bado nipo kwenye ile button ya accessibility, nikabonyeza kwenye kati ya screen, nini kinatokea?
Maana yake ni kwamba utakuwa unafanya activation ya program zingine. Sawa bwana, kwa sababu sinakuwa ni single touch. Sasa kama mtu anayeona anavyotumia.
Unajua nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Kuna watu wengine anaweza sikumbuke hivi kale kaka sehemu gani, akashangaa amegusa kwenye either recent au
No, accessibility yenyewe ipo kulia chini.
Kulia. Chini ya screen.
Kwa hiyo lazima ukienda pale utaikuta yenyewe tu.
Kwa hiyo ina maana hata kama nitabofya bofya huko juu kwa kiwango gani,
Lakini ukija pale ile ipo.
Ah,
Utaibonyeza itawaka.
Itawaka. Hiyo nzuri.
Okay.
Kwenye Samsung inapatikana kwenye advanced settings. Unaenda settings, unaenda accessibility, unaifungua ile screen reader unayotumia. Kuna advanced settings pale. Ingia pale una set ile
Accessibility shortcut.
Accessibility shortcut.
Okay. Okay. Asante sana.
Sawa sawa.
Yes, karibu mgeni. Unaitwa bwana nani?
Masumega.
Masumega. Jina lako la kwanza?
Philemon.
Philemon Masumega. Okay, wewe ni mwenyeji wapi hivi?
Mpwapwa.
Mpwapwa. Ah, Mpwapwa ndiko unapoishi au ndiko?
Ndiko nakoishi.
Ah. Okay, karibu sana. Ulikuwa unasemaje?
Mimi jaribu kurekebishwa kama kuna uwezekano na mimi kompyuta ninunue nijifundishe.
Aha. Okay, sawa. Umeshawahi kugusa kompyuta kwanza?
Nimesha kuzigusa bado sijazifahamu. Si moja hapo ndio hii naigusa.
Ehe, okay. Sasa mojawapo ni hii hapa. Kwa mfano ukigusa hii, umeshawahi kutumia typewriter zamani?
Sana.
Umewahi kutumia eh?
Sana.
Ehe, sasa kama umesha kutumia kumbe ni rahisi sana. Hii hapa ni keyboard. Hivi sekondari umesoma Mpwapwa? Hii ni keyboard. Kama ile ya typewriter. Uipata eh? Kwa maana hiyo kule kwenye typewriter huwa panakuwa na kinundu kama hiki hapa. Hiki hapa, hiki. Unaona kina kama maandishi ya braille hivi. Hiyo hapo ndio F.
Hii hapa.
Hiyo ni F. Ehe. Sasa kama hiyo F ina maana kushoto kwako itakuwa ni D. Ehe. Hii si ni F eh.
F
E, E, D.
B
Hiyo S.
A S A
Ehe. Alafu inayofuata umeona kama ilivyo typewriter tu.
A S B
D A S D dada.
A S D
S D F. Alafu inafuata G.
E hapa.
Baada ya F sasa kulia kwa F. Hiyo hapo sawa kabisa. Alafu twende mbele H. Alafu J.
Hapa I A J
E J. Umeona na yenyewe na kinundu, na yenyewe na kinundu eh. Kwa hiyo hivi vinundu vimewekwa ili viweze kukuelekeza wewe kwamba ukigusa tu hii kumbe ni F. Okay.
Hii kumbe ni yani, hii ni simple.
Simbo umeona eh?
Simple hapa si J, alafu hii hapa
Iko wapi? K.
A K E L E M semicolon.
K. Kulia L, yes, good. E semicolon, A semicolon.
Ah, yes,
Umeona hii? Kama typewriter tu.
semicolon kile kituo, yani kumbe sasa na typewriter yani hapa kwangu mimi haisumbui,
Kile kituo. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana ukiwa na hii yani itakufanyia kazi nzuri nyingi zaidi hata ya typewriter.
nimeshaielewa. Kwanza hii hapa kuna muda mfupi sana nikaa nayo mimi naielewa, kwa sababu typewriter mimi naijua, na hapo naponielekeza kwa vizuri.
Ni kweli. Eti eh. Alafu hili ni refu hili ni space bar.
Yeah. Sawa,
Kuacha nafasi kati ya neno na neno.
nimeshaelewa.
Umeipata hiyo eh?
Space.
Ehe, space bar.
Alafu ile ya kusogeza ile
Ile ya kusogeza kwenda mstari mwingine kuna key hapa inaitwa enter. Ngoja nikugusishe enter iko wapi? Enter, enter ni hii.
enter,
Enter ni hii hapa. Unaona ile pana hii? Hii ndio enter. Kwa hiyo unaandika pap, inaenda mstari mwingine.
Fanya hivyo unabonyeza, inaenda hiyo
Kwa hiyo sasa kwenye kompyuta wewe kazi yako ni kuandika tu, andika tu, ila pale utakapokuwa na feeling kwamba sasa nataka niende paragraph nyingine ndio unabonyeza enter.
paragraph nyingine
Lakini kama unaandika paragraph moja, wewe andika tu, usio wala na wasiwasi ya kusema kwamba sasa niende kwenye mstari mwingine, yenyewe itajipeleka automatically.
moja. Ah.
Kwa hiyo wewe unaandika tu, ikifika mwisho wa mstari itajirudisha yenyewe. Yes, itaenda mstari wa pili, wewe andika tu. Ila sasa ukisema sasa nataka kwenda kwenye paragraph nyingine, sasa hapo ndipo utakapotakiwa kubonyeza enter. Kwa hiyo ni rahisi sana kujifunza. Mimi nakuhamasisha ununue kompyuta.
Hii hapa mimi ninavyoelewa, na ndio maana nimekuja hapa ili nije ni nani afu ninunue, maana jinsi ulivyonielekeza nimeona kwangu ni simple, hakuna ugumu, hakuna ugumu.
Okay. Yeah. Unanunua hii alafu unapata training ndogo tu, mafunzo kidogo.
Sawa kabisa,
Mafunzo kidogo baadaye unaicontrol.
naona hainisumbui.
I say huyu mgeni umekuja naye anaitwa nani?
Huyo ni mhazini wa chama cha wasio na Mpwapwa
Ah, mhazini wa chama cha wasichana Mpwapwa.
na mimi ni katibu wake.
Ala, kumbe. Huyu mhazini anaitwa nani?
Edina, yeye ni pasho yeye, na ndio aliyenileta hapa
Edina. Ah, yeye ni partial blind. Ah, safi sana. Nani mnamfahamu dada Lucy? Hamjaja naye?
sana tu. Lucy yeye hajaja kule, halmashauri yetu ilitoa watu wawili tu.
Basi mkienda msalimie sana. Yule ni schoolmate wangu.
Sawa kabisa.
Tumesoma wote Bwigiri.
Unaitwa nani?
Jacob Chawala.
Anaye huwa nakutajaga Jacob, hebu nipe namba yako, nataka ninunue hii kompyuta tujaribu kuwasiliana.
Ah, huwa anataja. Yeah, sawa.
Utanipiga kiasi gani? Kule Dar es Salaam zinapatikana?
Yeah. Nikupe namba yangu eh. 0787 01 63 81.
0787 01 63 81.
81. Wewe ukisahau muuliza Lucy, anayo namba yangu.
Nitafute kiasi gani hii kompyuta?
Ah, unataka nikuuzie hii? Au nikiwa kule nikutafutie.
Yenye namna hii Hii si ina pinuni.
Aha, sasa Yes. Sasa tafuta kama 1,200,000 hivi ili kusudi upate kompyuta mpya. Ziko used ambazo unaweza kununua kwa shilingi laki. Mr. Muzungu, hebu mshauri huyu jamaa kuhusiana na kompyuta. Kwanza muulize anataka kompyuta mpya au used, na kama used hebu mshauri accordingly.
Nataka kama hii hapa.
Kama hii ya kwangu hapa.
Mpya kabisa, new brands, au unataka hizi ambazo tayari kashatumia mzungu?
Au kilimo nilikuwa nasoma.
Mimi italingana na uwezo wangu.
Uwezo wako wewe sasa ndio nataka
Leta hii iliyotumika, leta hii iliyotumika kidogo.
Unajua kwa sasa hivi kwa sababu waagizaji wa kompyuta wamepungua kutokana na sababu hizi za hii COVID-19. Hata kompyuta zenyewe kidogo zimekuwa ziko juu kidogo bei, lakini katika hali ya sasa hivi ili upate kompyuta ambayo kidogo unaweza ukaitumia vizuri, walau uwe na 400,000 mkononi ndio unaweza ukapata kompyuta. Sasa kwa hiyo kuanzia 400,000 mpaka kwenda mbele huko. Lakini sasa hii kompyuta ambayo utakayoipata ya 400,000 sio ile ambayo ambapo kipindi kile kompyuta zinaletwa nyingi nyingi ikawa inafanana. Maanake wakati ule hiyo kompyuta ingeweza kuuzwa 250,000.
Ipi?
Hiyo ambayo inauzwa 400,000 sasa hivi.
Ina maana kwa ubora haiwezi kuwa bora sana kihivyo.
Lakini sasa hivi ukitaka kompyuta ambayo used ambayo kidogo ni nzuri, ianze kwenye 600,000. 600,000, 700,000 huko unapata kompyuta ambayo used ambayo ni nzuri kidogo.
Sawa, lakini tunapendekeza sasa hapa na kushauri kwamba kama una uwezo wa kupata fedha kuanzia 1,000,000 na basi ni vizuri zaidi ukanunua kompyuta mpya Hiyo kompyuta mpya maana yake utadumu nayo kwa muda mrefu.
kama hiyo.
Maana hii used huwezi kujua kwamba huku mzungu yeye ametumia kwa muda gani. Yaani hadi ameamua kukuletea wewe, kija kwako itadumu kwa muda gani. Kwa hiyo kama unaweza basi tafuta hela hiyo niliyokuambia 1,200,000 upate kompyuta mpya. Lakini kama uwezo wako ni mdogo na ndio unataka kuanza kujifunza kompyuta, basi unaweza ukapata tu hata hiyo used, ukaanza kujifunza kompyuta, ukajifunza ukajifunza, ukielewa vizuri, au kama bahati mbaya hapo ikiharibika, utakuwa angalau umepata ujuzi fulani fulani hivi, basi baadaye unakuja kununua mpya. Wewe huyo 900,000 used. Sasa ni kali sana hiyo. Yaani kompyuta 900,000 used ni kali sana hiyo.
Yaani ukiweka hapo mtu anasema mbona hii
Hiyo itakuwa ni kali. 900,000 lakini ni used.
Nzuri kishenzi, yani mpaka leo hii hadi nina mwaka naye moja na nusu, lakini ukirudisha dukani inaweza nikaiuza tena kwa bei
Tutakuwa tunawasiliana kwenye simu ili tuone tunasaidianaje.
Sawa sawa. Inapendeza, yeah.
Naona itakuwa ndio la msingi zaidi.
Vipi kule chamani, chama cha wasioona mpo hapo, mna kompyuta za chama? Mnazo eh? Ah, basi good. Asante. Da. Naona mteja hapa kanikimbia bila kuaga, lakini asante sana. Ulikuwa unasemaje Mr. Honorable?
Naam, kwenye Note 8 nilikuwa nikisend file linakuwa sent.
Una send kutoka wapi kwenda wapi?
Kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye simu Kwa kutumia cable inakuwa sent, lakini nataka kwenda kuliattach nimtumie mtu kwa WhatsApp kwenye ile orodha ya files kwenye document linakuwa linakosekana.
Kwa kutumia cable. Okay.
Sasa nikawa natumia njia moja hivi, naenda kulifikia faili na likopi kama kulikopi, naenda kufungua simu kama simu kule ndani.
Yaani ina maana unaenda kwenye kompyuta kule, alafu unalikopi, alafu unaenda kwenye simu unalipaste au unalifungua.
Paste kwanza kabla haijaja ile application ya Android, si Android version, WhatsApp haikupatikana tena kirahisi rahisi pale nje. Nikatafuta WhatsApp, naifungua WhatsApp, naenda kutafuta WhatsApp document nalipestia pale. Vyovyote vile, ikiwa ni ina ile Android, ikiwa ile WhatsApp kizamani, nilikuwa nafanya hivyo. Sasa nikija kwenye attach, nikifungua document kwenye zile files zile naliona, lakini kwa njia ile ya awali ya kusendi tu, nikienda kutafuta kwenye WhatsApp siipati. Hii inatokana na nini? Lakini baadaye ikaja ikakaa ile simu nikisendi, alafu sasa naenda kwenye WhatsApp natafuta nimtumie ule mtu, nikiattach ikawa inapatikana baadaye. Tatizo ni nini? Na simu nilionayo sasa hivi pia nayo ina changamoto ile ile niliyokutana nayo kipindi kile.
Hiyo simu yako ni aina gani?
Galaxy A50.
Galaxy A50. Mzee unatisha. Itabidi unibadilishie. A50. Hapo ulijikunja shilingi ngapi hapo una?
Hapa kwa sasa sijajua kiukweli. Nilinunua muda kidogo ikiwa 6 na point.
Okay.
Sasa nafikiri ni mabadiliko ya hii WhatsApp yenyewe, lakini pia mabadiliko ya Android operating system. Ukitaka hali hiyo ifanikiwe, yani kwamba uingie tu kwenye attach, alafu uende kwenye documents pale, alafu ukutane na file. Maana yake inabidi uliweke file kabisa kule, uende kwenye Android, utafute WhatsApp, utafute media huko, ukailizamishe kule kabisa kwenye WhatsApp kule.
Yes, ndio naipata.
Huko kweli ukiliweka unaweza ukaipata hapa kwenye document. Lakini ukisema unaipaste hapa pa juu hapa hapa.
Send tu.
Ehe. Umeipaste tu hapa hapa kwenye simu humu ndani kwa ndani.
Sioni.
Hapo mpaka upitie njia ya either uende kwenye file, my file pale.
Ndio.
Ehe, my file una double tap hapo.
Ndio. Ndio.
Unaweza kukutana na faili hilo, au unaingia kwenye WhatsApp, unaingia kwenye attach, unaingia kwenye documents, alafu unaenda kwenye ile eneo la browse other docs.
Ndio. Ndio. Ah, ndio.
Ehe.
Other.
Browse other docs, ingia huko na kwenyewe. Baada ya hapo itafute, swipe kutoka kushoto kwenda kulia, unaweza ukakutana nalo other docs.
Ndio. Browse other doc.
Ehe.
Ha.
Kwa hiyo unaingia huko, unalitafuta, una swipe, usipokutana nalo, wakati una swipe utakutana na eneo la search.
Search, ndio.
Search, ehe.
Ndio.
Kwenye search hapo unaweza kaandika jina la file lako.
Samsung.
Ndio.
Sawa eh?
Aha, ndio, ndio.
Kwa hiyo hapo kwenye search unaliandika jina la file lako, alafu swipe tena kutoka kushoto kwenda kulia mpaka utakutana na mafaili mbalimbali.
Ndio. Ndio. Aha.
Lakini wakati una swipe utakutana na vitu kama inakwambia week, month, alafu large file, audio.
Ah. Ndio.
Ehe, sasa unaweza kaangalia kwamba hivi hili faili langu ni audio au ni nini?
Ah.
Kama ni audio unaweza kukatia tiki pale, ukadouble tap. Hapo maana yake unaiambia programu kwamba hebu nisaidie kuchambua mafaili yote ya audio yaje hapa. Na humo unaweza kuta umeliona hilo faili. Ukilikosa bado umelikosa, nenda kwenye show other routes, something like that.
Ndio.
Kuna sehemu inaitwa show other routes.
Ndio.
Humo humo kwenye hiyo browse other docs.
Ndio.
Kwenye landscape
Ndio.
Show other routes.
kwenye port hiyo ndio hatua ya kwanza.
Sasa ukiipata hapo na ukaingia humo ndani, maana yake utakuwa unaona folder nyingine za simu kama storage, sijui nini.
Yaani simu yako sio
Ndio.
Kwa hiyo utaingia kwenye mahali ulipolitumbukiza hilo file lako
kaa hivi hivi. Nataka uitumie
Ndio.
na unaweza ukaliona. Unaona kuna complications kidogo eh?
nataka ndo nakwambia kubadilisha pokeleo pale.
Kweli. Hiyo show other
Show other docs.
docs. Okay.
Huyo ndio mchawi mwingine huyo.
I say kuna browse other docs na show
Sasa wewe
Alafu ainge show other routes.
other docs. Show other routes. Okay.
Yes.
Ah.
Yeah, jaribu hiyo tuone.
Ngoja nijaribu hiyo sasa hivi hapa, alafu tuone matokeo yatakuwaje.
Asante sana.
Sawa sawa, shukrani. Ah.
ni wazee wa Samsung.
Naam.
Nina simu hapa.
Kuna simu?
Na Samsung mkononi mwangu hapa.
Okay, hebu niguse. Ni fill text yake.
Hii simu hii hapa hii.
Ehe.
Hiyo simu hiyo inafanya kazi kwenye landscape.
Ehe.
Sasa nataka kwanza tuibadilishe kwenye hiyo portrait.
Kwenye portrait.
Lakini mbili, tutafute setting yake. Tukishaipata hiyo setting, nataka kuseti pokeleo.
Kipokeleo, okay.
Endelea nayo sasa kuanzia hapo.
Samsung gani?
Hii ni Samsung gani?
Hii ni 8S eh?
Hebu niishike nione, naweza
Kama 8S tumsetie kwanza kipokeleo kwanza.
Ni ya 8S. Okay, nikuseti.
endelea tu na kazi, haina shida, naweza kufanya, lakini
Unaweza kuiseti. Hii ni simu ya Mr. Kisamo.
Mimi.
Hongera sana mzee.
Bwana, hiyo nimenunua muda mrefu lakini sijaweza kutumia bwana.
Yaani hongera.
Inanikera kwanza hiyo. Naona wivu sana kuja nikiwakuta hivi.
Hongera sana sana sana.
Huwa nayo lakini bado tunachanganyana hivyo hivyo.
Okay. Hongera sana kwa sababu kwanza ile tu maamuzi ya wewe kusema ununue simu kama hiyo. Kwa sio unajua ni maamuzi mazito.
Ni maamuzi mazito.
Maana nafikiri unagusa simu ambayo haina button hapo. Maana yake umejitosa hapo kwamba mimi nitaielewa huko juu kwa juu.
Sasa kijana nilikuwa na motion, ananiambia hivi mpaka kwenye WhatsApp unaenda? Ananiambia wewe bwana, mimi yote nimeshamaliza. Sasa nasema hebu tukae sasa.
Si.
Lakini kuna kitu alikigundua kwa haraka sana.
Haya basi tunaendelea kuiseti. Mr. Mozunje, si unafundisha Mr.
Naam.
Kisamo namna ya kupokea simu? Kwa nini usingempigia hapo live alafu tuone matumizi yake?
Ndio. Ndio bado inaendelea kusetiwa kwanza hii simu yenyewe hapa anaiona. Hii hapo kwanza nampa nampa intro kwanza.
Okay. Na hiyo ni introduction, baadaye.
Nichukue na nani hapo, yani kwanza niwajiomba nimeweza kuwapigia.
Azee, hii bonge la haraka ni
Kwa hiyo tunataka mwelekeze Mr. Kisamo hapa aweze kupokea simu yake na yeye mwenyewe kuwapigia simu watu wengine. Yes.
Bwana hapa itabidi nichukue namba nyingi sana.
Kwa kweli wenzako tumeshahama huko. Wenzako tumeshahama yani kwenye viswaswadu. Ai ai ai, tumeshahama. Hatutaki mambo hayo ya umetumia message yako afu unasomewa.
Nimeona motion napenda, yani mimi naandika message
Hapo unamwelekeza nani Mr. Kisamo?
imeenda.
ndio
Unamwelekeza jinsi ya kufanyaje?
ya kuweza kuizima na kuiwasha screen reader yake.
Aha.
Kwenye Samsung yake.
Tayari umeshamaliza kuseti?
Nilisha set tangu hapo.
Hapa kwenye kona ya kulia kuna back button.
Sawa, ngoja basi tulie. Nenda tena kulia zaidi kidogo tuone. Hamna. Kulia eh?
Kulia.
Kulia zaidi.
Chini yake kidogo.
Hivyo sijaiona bwana.
Hajaiseti, haujaseti accessibility.
Huwa za nani, huwa zinatumia nini? Zinatumia hizi button. Nazihold tu button.
Na ile ya kuhold zile buttons umeiseti? Kusema talk back kwa kuhold zile volume up na volume down.
Hazendi the same.
Ziko tofauti.
Hazendi pamoja. Lazima uamue unatumia shortcut gani.
Wajanja wale jamaa eh.
Haziendi pamoja, una set tofauti tofauti.
Kwa mfano huwezi kuseti ya accessibility alafu ukaja kuseti na ile ya volume up na volume down.
Zote unaziseti.
Unaweza kuseti
Kwenye Samsung unaziseti zote zinakuwepo. Ukiamua kutumia zile volume up na volume down kwa sekunde 3 zitafanya kazi, lakini na accessibility button itakuwa imekaa mahala pake. So wewe unachagua wewe pia ambayo ungependelea kuitumia kwa wakati unaotaka. Kwa hiyo unaweza ukaziseti hizi shortcut zikawepo zote kwa wakati mmoja, ila utaamua sasa wakati huo utumie ipi, hii ya soft hapa chini au hii Volume up na volume down.
ya volume up volume down. Sasa volume up volume down ushamsetia?
Volume up volume down ina set.
Ushaseti?
Kwa jaribu hapa.
Hebu iseti. Iseti kusudi atumie hiyo badala ya kutumia ile ya accessibility button.
Haya.
Accessibility shortcut.
Ngoja.
When the shortcut is on, pressing both volume buttons for 3 seconds will start
Nasikia maelekezo.
Hebu tena.
Anakuambia
Turn off shortcut button.
Iseti kwanza Mr. Ono. Hiyo hapo setting usimshirikishe. Asije akaona simu ngumu bure.
Itamsumbua.
Hiyo ya shortcut eh.
Ile somo dogo tu.
Ile shortcut iondoke. Kale ka soft ka chini, sio?
Yeah, kiondoe tu.
Atumia hizi button mbili. Hizi button mbili hapa, volume down na volume up.
Azishike kwa pamoja, ziguse kwanza.
Linganisha vidole vyako viwili tu. Usibonyeze kwanza.
Yaani kuna hii button ya kwanza, ya pili.
Ya kwanza kutokea wapi?
Ya kwanza kutoka juu.
Aha, ya kwanza.
Hiyo ndio volume up.
Volume up hiyo.
Inayofuata Ya chini yake.
volume down. Yeah. Usishike ile ya tatu, ya chini zaidi, ya katikati.
Ya tatu hii ni achane nayo.
Iliyojitenga, inaonekana imejitenga kweli kweli.
Imejitenga kabisa.
Shika hizi zilizoambatana kidogo. Vidole viwili eh.
Lazima nitumie vidole viwili.
Inatibana na nguvu zako. Yaani kidole kimoja kishike volume up, kingine kishike volume down. Nafikiri unaweza kufanya vizuri zaidi. Inategemeana na nguvu za vidole vyako.
Kidole kimoja ukahold zote pamoja.
Bonyeza usikilize, itakuwa sekunde 3 tutasikia voice assistant.
Bonge la zoezi.
Sikilizia hiyo. Shikilie tu mpaka
Vikandamize yani, vikandamize pa Huku umeshikilia.
Usipishanishe.
Utasikia nikwambia talk back off.
Hii ni voice assistant.
Sasa unajua shida yake moja nini?
Voice assistant off. Amefanikiwa.
Unajua nini hapo?
Amefanikiwa.
Umefanikiwa. Bonyeza tena.
Anaweza akakumbana na changamoto moja. Badala ya kuwa anazima, yaani akikosea kubonyeza batani mojawapo, aidha atakuwa anapunguza sauti au atakuwa anaongeza sauti.
Awe makini sasa.
Kwa hiyo cha msingi huwe unasikiliza accessibility volume.
Voice assistant on tayari.
Aha, umeona hiyo sasa?
Ukafanikiwa.
Umefanikiwa. Wewe mbona umefanikiwa kiurahisi sana?
Faster, eh.
Yaani hilo huwa ni zoezi gumu kwa watu. Hilo zoezi la kushika hizo buttons.
Hii imefanana na ile Alt F4.
Ndio.
Alt F4 inawasumbuaga watu ile.
Yaani wewe umeielewa vizuri kwa haraka.
Mikono yake nadhani
Kwa hiyo hiyo hapo inakusaidia pale ambapo labda kuna jambo unataka mtu anayeona akusaidie.
Kwa hiyo nikiweka off ina maana mtu anayeona ataitumia simu kawaida.
Kawaida kabisa.
Aha, kwa hiyo bila kusumbua sumbua kwenda huku kwenda kugusa vitu vingine, kufanya vitu vingine vikageuka za kweli. Hii itakuwa imenisaidia sana.
Kwa hiyo akimaliza tu anakurudishia simu yako kama ilivyo.
Hiyo ndio somo zuri sana. Hiyo somo.
Alafu sasa hivi tumefanya hiyo screen yako isizunguke, yani isizunguke zunguke. Ikae mahali pamoja.
Ikae pamoja.
Kwa hiyo hata ukigeuza simu screen iko vile.
Iko vile vile.
Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe kuswipe au kunavigate kwenye simu yako kutoka eneo moja kwenda eneo jingine vizuri kabisa bila screen kuzunguka zunguka.
vizuri Bila screen kuzunguka zunguka.
Naika on, wengine wanajaribu jaribu trial and error. Kwa hiyo unakuta simu haikai kwenye nani?
Haikai kwenye mode nzuri.
Unaweza kumpa mtu mwingine akapata tatizo.
Unamwambia mtu aseme nisetie voice assistant.
Nenda kwenye accessibility. Ticha, mbona haiwezekani bwana? Mbona iko hivi?
Wakati huo anasema hivyo ashavuruga vitu.
Ashavuruga sasa. Kuna kitu ambacho mimi nilikuwa naona hii simu mbona nashindwa? Mbona nikigusa moja? Pamoja na niguse hichi mbona nimegusa lakini vimetokea vingi.
Size yako hiyo ni data kweli? Eti nani? Hiyo size yako sio ni vocha.
Cha wiki.
Kwamba internet.
Kwa hiyo unakuta Mr. Kisamu unamiliki simu kama vile inakuwa haina msaada kwako.
Yaani kama vile inanisumbua tena vipi, mbona kwa nini naenda tena kwenye utegemezi?
Ya, kweli.
I mean, lengo hili sio kuwa tegemezi. Unaelewa?
Kwa hiyo unakuta kama ni message zikija unakuta bado tena inabidi usomewe.
Usomewe. Lakini hapo nimenani hapo. Nimeshatengeneza nikaweza kusoma message.
Yeah. Na utaweza ni kweli.
Nimeweza.
Umeona eh?
Hapa hapo kwanza mwenyewe si nilikuwa nasoma message hapa. Sasa ilivyokuwa pale mara ya kwanza niliponunua.
I say.
Ndio hicho sasa. Sasa kinani vile naona majina yanakuja. Hapa mbona naweza kupiga?
Na sasa hivi kwa sababu tumeshakuelekeza namna ya kuwasha na kuzima talkback.
Hiyo napiga. Yaani kwanza leo leo.
Utaki mchezo mzee.
Leo leo. Sana kumuona Moshi. Moshi ananiambia mimi naenda hii Samsung bwana. Ninaenda kila mahali.
Moshi ndio nani huyo?
Moshi si Enosi.
Simfahamu. Ah, Enos Moshi, ehe.
Enosi, sasa Enosi jana tulikuwa naye. Sasa anachoniambia, anachokifanya, akaniambia hata wewe utaweza. Sasa nikamwambia hebu chukua ya kwangu, mbona naona kama ya kwangu na ya kwako ina tofauti.
Tofauti eh.
Akaniambia hakuna tofauti yoyote. Sasa mahali nilipokuja kumpa simu yangu akagundua, ndio yeye anagundua tatizo pale.
Ehe. Ehe.
Ndio anagundua tatizo lako dogo hapa. Ndio ananiambia hili tatizo hili, yaani ukiwa ukigonga mfano A, kweli inasoma 0, lakini 0 zinakuja nyingi.
Ah, okay, sawa.
Ushaelewa? Kwa hiyo ilikuwa takiwa kama uguse 0 kwambia hii ni 0, then ndio iguse. Si ndio maana ipo hiyo.
Yeah.
Itakusumbua sana Chaula.
Haina shida, tuko pamoja.
Kabisa.
Pale mwanzo ilikuwa shida kwa sababu ulifundishwa na mtu anayeona.
Shika hapa sinaongea hii. Afahamu kuna vitu vidogo ambavyo kumuuliza mtu ni vya kijinga sana, lakini kwa mtu anajifunza huwezi kumwambia ni nani.
Ya mafunzo yanaweza yakatoka for the basic. Imeleta option ya kuupdate.
Anajaribu kuupdate simu ya Mr. Kisamu. Kuna data humo?
Hamna. Kwanza data alafu na charge pengine.
Eti si hauna data za kutosha humo?
Mimi ndio nimeweka.
Kwa data sio issue, umeme.
Sio issue umeme sasa.
Ala.
Mara nyingi sana zikiwa chini ya 50 inaweza ikagoma kuupdate.
Lakini hiyo simu ya kai na charge kweli. Na leo ilikuwa 100% na sijaitumia zaidi hapo.
Okay.
Sidhani kama tutakuwa tumeshatumia tumefika 50.
Okay. Hebu jaribu kuangalia hapo kama zipo.
Sidhani.
Automatically lazima zitakuwepo.
Sidhani kama tutakuwa.
Hebu angalia kwa system update kama imeleta.
Hapo hapo.
Ipo.
Software update.
Hapo hapo. Hapo hapo double tap hapo.
Ngoja afanye nini? Ajaribu kuweka bando, alafu tu apply, inaweza ikakubali.
Waweke basi.
Ikiwa nani ita stop, alafu itaenda kuweka kwenye umeme. Siku moja mimi sikinitokea hicho kitu kimeniletea update, nika update. Kumbe umeme mdogo. Mimi nakaa nasubiria, kumbe
Kumbe
Niweke bando la shilingi ngapi?
ishaniletea notification. Inataka hiyo kuanzia GB 2.
DJ.
GB 2.
Inategemea sasa mtandao gani unatumia.
Mtandao wako unaotumia.
Natumia Tigo.
GB 2 inaweza shilingi 3,000 nafikiri.
Itakuwa 3,000.
Hivi ni 3,000 kwa GB 2, sio 5.
Kampuni gani?
2.
GB 2 kwa shilingi 3,000.
GB 2 point fulani.
Kwa shilingi 3,000.
Unasikia hichi kitu? Software update is available.
Kwa hiyo hapo
Aha. Double tap to activate.
Haina shida.
angalia kwanza aina gani ya update iliyokuwepo. Isiwe ka Google patch level ile. Umetoka.
Line yenye data ni ipi?
Hiyo hiyo Tigo hiyo.
Tigo.
Ambapo kuna line moja tu.
Ni moja.
Kwa kuna line moja. Sijaweka ya pili.
Double tap hapo kwenye download update. Kuna continue hapo?
Nimegusa kwenye continue.
Endelea hapo. Double tap kwenye continue.
Okay.
Hebu double tap kwenye okay.
Kwanza kwa maneno haya. Nahisi kile KMB kilichokuwepo kimekata.
Kimekata eh? Okay. Sawa. Yes, nani Mr. Kisamu ulikuwa unasema? Ulikuwa unauliza?
Nilikuwa nasemaje na swali hili kwamba yani lengo ni nini hilo? Yani kwamba mbona bado simu naitumia nini na iwasiliana? Yani nini kitu gani kinachoongezeka
Ah, unauliza lengo la kuupdate ni nini?
ya kuupdate?
Lengo la kuupdate kuna malengo makubwa mawili. Either kuongeza features, yani kuongeza sifa mbalimbali au vipengele mbalimbali vya simu yako au vitu mbalimbali vya simu yako vya application.
Ya simu.
Ina maana kama kuna kitu ambacho kilikuwa hakipo kwenye program mbalimbali za simu yako, basi ukiupdate vitaongezeka.
Vitaongezeka.
Ehe. Lakini sababu ya pili ni sababu za kiusalama, security, kwamba unajua kuna virusi, kuna wadukuzi. Ehe, kwa hiyo ukiupdate maana yake ni kwamba unakuwa unajiepusha, unazuia hao virusi na hao wadukuzi wasiweze kuivamia simu yako kwa urahisi.
Na ukifuatilia vizuri huu wakati wa mchakato wa kuupdate anakuambia kabisa kwamba security patch level yako iko vipi kwa wakati ule kabla hujavuka, na ukifanikiwa kuupdate itakuwa ni level nyingine pia.
Nishakuelewa.
Kwa hiyo unaona kuna sababu mbili eh?
Sababu mbili.
Una update ili kuongeza
Ya hiyo kwamba hiyo kuongeza sifa hiyo simu, si ndio eh? Na usalama.
Yes, na usalama, yes.
Ehe.
Yeah, kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuwepo kwenye simu yako sasa vitaongezeka.
Havikuwepo. Vitaongezeka. Okay.
Lakini sababu nyingine ni hiyo sababu ya usalama.
Sawa sawa. Sasa nyinyi ambaye mambo nakwenda nayo mbali sana.
Ila una simu nzuri mzee.
Sasa Ngovi, sasa tungenunua kifurushi basi tukamaliza hiyo kazi.
Naam.
Inatakiwa tukinunue sasa.
Kipo kwa simu hii?
Ah, inatakiwa ninunue kwa kutumia Tigo Pesa.
Simu hii au ipi?
Hiyo hiyo.
Hii.
Na pesa jinsi ya kununua huko sasa. Tuweze kununua sasa.
Kwa sababu kuna kitu kinaitwa neno la siri.
Ah, hilo sina tatizo. Sasa neno la siri mimi siweki neno la siri halina tatizo.
Wataalamu wa kampuni hii ni nani?
Tigo.
Furushi Tigo.
Tigo unagonga nyota 100
Nyota 147 nyota 01.
nyota 147.
Achana na huko. Kule ndani vifurushi vizuri vinapatikana wapi?
Okay. Furushi vizuri.
Nataka ile cha internet.
Internet eh?
Lakini kipo hapo cha buku tatu.
Hebu jaribu hapo.
Hapo inabidi u explore kwanza, uchunguze vifurushi.
Chawa.
Yes.
Mimi kwa sababu weka speaking NG.
Sawa, kwa maana hiyo nishauri nifanye nini?
Nikiipa nafasi ianze kuongea inafika muda inapotea.
Yaani
Yaani inaongea baadaye unakuta inanyamaza yenyewe.
Afu
Ah, mara ya mwisho kuiupdate itakuwa ni lini? Itakuwa ni issue ya compatibility, kwa sababu kama inajitoa yenyewe au inawezekana simu
uko pamoja na Ngovi.
Kipo karibu sana.
yako program ziko busy to the extent kwamba zinaizima
Ukifika umefika kwa
Fanye
e-speaking, au nafikiri issue pia ya kuupdate. Umeupdate yenyewe kama eSpeak NG.
hiyo.
Na unatumia ile kwenye Play Store au ile nyingine?
Yaani hata ukicommand
Play Store.
Ah, hiyo ni nzuri. Hiyo ni ile inayoonyesha emoji.
home akitoka itarudi kwa home, itarudi kawaida.
Lakini simu yenyewe pia kuiupdate.
Hapa ni uwezo wa simu yake ni Tecno ngapi ngapi?
Page ya kwanza
Ah, ni Tecno ngapi? Hebu niambie kweli.
ipo hapo
Spark 2.
juu yake WhatsApp
Spark 2 mbona kama ina support vizuri. Hebu update simu yenyewe, software updates.
nini hiyo
Kwa sababu inawezekana compatibility unatumia eSpeak NG mpya, alafu simu yako bado ina software ya zamani.
Ya upgrade.
Karibu sana.
Nini?
Samsung Galaxy
8 years, 8 years.
HNS.
A10as. Yeah. Sasa unataka simu nyingine?
Nataka nibadilishe.
Ah.
Ambayo yani haitanisumbua sana.
Okay.
Ambayo itarange kwa shilingi ngapi? Kwa sababu 5,000.
Kama kwenye 500,000.
500,000. Kwanza hii simu ya Samsung Galaxy A10s kwa sasa hivi huwezi kuipata tena sokoni. Kwani kwa sasa hivi hiyo inakusumbua?
Hainisumbui basi
Nataka badilisha tu iPhone.
Au unataka kubadilisha tu? Basi kwa bei hiyo unaweza kupata Samsung Galaxy A13, A13, Samsung Galaxy A13. Kuna Samsung Galaxy A23 inataka kupanda juu kidogo hapo. Inataka kupanda juu kwenye 600,000 hapo, inataka kupanda kwenye 600,000.
Haina tofauti sana na hii hapa au nani zake zinatofautiana.
storage na RAM
Storage
Patakuwa na utofauti kwenye storage na RAM. Hiyo hapo, hiyo sitakuwa ni RAM hiyo ulionayo itakuwa RAM mbili mara nyingi.
mbili, RAM mbili
mbili.
Sasa hiyo ni RAM 4.
RAM 4. Na nani inakuwa nini?
storage.
Storage.
Storage kuna za 64 na 128.
Kwa hiyo ulionitajia hiyo simu ina 64
Kuna ya 64 wewe sasa mwenyewe utakayochagua na 128.
na 128. Sawa, nashukuru.
Yeah, wewe ni usiona au?
Aoni huyo. Huyo aoni huyo.
Ni low vision.
Unamwona hata macho yake?
Namuona.
Yaani unaongea naye anaangalia huku kwangu.
Hebu niangalie, ngoja nione. Kweli bwana haoni.
Haoni huyo.
Jamani,
Lakini kidogo naona anakaa uoneone.
umeniona wapi?
Kakunyatia.
Alafu ngoja acha masiara yani aje. Nimekuja kuuliza vitu vya msingi, niko serious na maisha.
Kakunyatia.
Nimekuja kuuliza vitu vya teknolojia.
Karibu sana.
Sasa na mimi ndo nakuuliza unaona au?
Ile Infinix yako iko hii, kwa sababu umechukua hivi,
Nishauza. Si ndio hiyo tena nishaichoka. Na mwaka nao wa pili.
Kumbe mnafahamiana wengi.
umechukua iPhone.
Kumbe mnafahamiana mpaka mnasema aje mmoja kana Infinix, mmoja kana hii.
Teknolojia imekuwa teknolojia. Na msacha wale ulivyo ile group lile. Lazima kuongeza maarifa.
Group gani hilo?
Ile la access help check.
Access Tech Help and Support. Hivi umo mle?
Sasa ile collapse basi mambo kama magumu.
Okay. Access Tech Help and Support bwana.
Ile collapse basi. Alafu na email nilikuwa nimesahau email. Mtu akashinda kurudi.
Kwa hiyo sasa hivi hauna smartphone?
Hii ninayo.
Okay. Ujiunge sasa humo ndani. Pate madini ya.
Utaniadi basi
Tutakuadi. Haya. Namba zako ni zile zile.
Ni 05 mwisho. 0752818205.
Innocent Ongoli ndani ya nyumba. Sawa, utakuwa.
Kuna hilo grupu la nini hilo?
Hilo ni kundi kwa lengo la kujifunza simu, kompyuta.
Naomba nami niweke.
Okay, sawa.
Kabisa.
Mr. Kisamo.
Kisamo.
Hivi unaitwa nani nani nani?
Na David Kisamo.
David, eh? Okay. Haya.
Assalamu alaikum wana Access Tech Help and Support. Habari zenu, mnaendeleaje? Mjambo? Mimi sijambo. Naendelea kuwapata vizuri watu wa Manyara na klabu yao hapo, nawapata vizuri klabu yao, naifuatilia vizuri klabu ya TEHAMA hiyo, naipata vizuri, naendelea kuifuatilia. Nimewaona hapo akina Muzunji, akina Muhewa, akina Chawala, akina Honorat mwenyewe mzee wa wadi. Tupo na mzee wa nini huyo, refreshable hapo namsikia hapo, wa Toknote, wa Teknote hiyo kifaa nakusikieni hapo. Boss Muzunji hapo nimempata akizungumzia talkback kuna accessibility, hiyo accessibility talkback iliyoko hapo kwenye app list hapo. Na simu yangu ya A03 Core Samsung hapa ipo, nimepata. Najaribu kwenda kwenye talkback accessibility hapo kupunguza sauti na kuongeza sauti kwenye talkback, kwa sababu talkback yangu imekuwa high speed increase, lakini siwezi kupunguza na kuongeza hapa, sijui kwa nini. Naingia kwenye setting hapa, lakini nikitafuta hapa pa kupunguzia na pa kuongezea speed ndani punguze hapa, ni reduce kidogo sauti iwe slow. Sasa sijui kama kuna huduma hiyo inafanyika kwa hapa hapa karibu. Okay, asante, ni shukrani.
Yes, Mr. Ahmed Ali, ulikuwa unauliza namna ya kupunguza kasi ya kisoma skrini chako kwenye hiyo Samsung Galaxy A03 Core nini nini huko. Yes. Sasa muda ule bwana hatukupata muda wa kukujibu bwana, tulikuwa tunahudumia wateja, kwa hiyo utatusamehe bwana, yeah. Maana moja ya changamoto tunayopewa ni kutojibu maswali kwa wakati. Lakini msijali, tuko pamoja. Hii ni kwa sababu ya shughuli nyingi tulizo nazo. Yeah. Basi najibu kama ifuatavyo. Sasa kwenye swali lako hilo bwana Mr. Ahmed Ali, wala huna haja hata wala ya kwenda kwenye settings wala nini. Unaweza kwenda kule, lakini kama ni njia ndefu hiyo. Yes, chukua vidole vyako vitatu hivyo vipange pamoja. Ina maana iko cha baada ya gumba kinafuata kidole gani hapo? Ehe, hicho shahada, alafu cha kati, alafu kinachofuata kinaitwa cha pete. Yes, kwa hiyo vikusanye hivyo, alafu swipe kutoka juu kwenda chini, shwap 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 hadi ukutane na speech rate. Ehe. Ukishakutana na speech rate, basi chukua kidole chako kimoja sasa, alafu swipe kutoka juu kwenda chini, juu kwenda chini, hapo utakuwa unapunguza spidi, au chini kwenda juu, hapo utakuwa unaongeza spidi au kasi ya uongeaji ya kisoma skrini chako. Hebu nijaribu hapa. Haya, nachukua vidole vyangu vitatu hapa vya mkono wa kulia na swipe na slide kutoka juu kwenda chini ya screen ya simu yangu.
Words.
Msikia nasema words tena,
Paragraphs.
paragraphs tena,
Headings.
headings tena,
Controls.
controls tena, links tena, windows tena, speech rate.
Links. Windows. Speech rate.
Sasa hapo ukishafikia hapo sasa unatulia, nyanyua mkono wako, unachukua kidole ambacho huwa unatumia mara nyingi kuswipe. Mimi huwa natumia kidole cha shahada, wengine gumba, yani ni shida kweli kweli. Haya, kwa hiyo hapo na swipe sasa kutoka juu kwenda chini ili kupunguza spidi
Speech rate 495%. Speech rate 450%. Speech rate 409%. Speech rate 372%. Speech rate 338%. Speech rate 307%. Speech, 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 speech rate 118%.
na kadhalika. Lakini nikitaka kuongeza kasi ya kisoma screen changu, maana yake nita swipe sasa kutoka juu kwenda chini kwa kidole kimoja. Yes, na swipe.
Speech rate 1, speech rate 1, speech rate, speech rate, speed, speech, speed, speech.
Yes, kwa hiyo ni hivyo, yeah. Basi hivyo ndivyo tunavyoweza kuongeza kasi ya uongeaji wa kisoma screen chako Mr. Ahmed Ali.
Assalamu alaikum wana Access Tech Help and Support. Habari za asubuhi, mnaendeleaje mlioko majumbani na mnaendeleaje mlioko Manyara? Poleni wana Access mlioko Manyara, mnaotuwakilisha kwa kazi nzuri mnazofanya na kazi kubwa hii. Inachukua pati ya kwamba yale mengine ya utalii kidogo yanakukostini.
Kwa hiyo mmejali Access, mnaitumikia Access, mmeacha mengine. Na ndio ilivyo, mwanga saa mbili moja humponya. Lakini hili la Access mmelitilia uzito. Shukran, shukran, shukran. Ili ni kwa faida ya wasiona wote Tanzania. Mr. Chawala, nirudishe shukrani, nimechelewa kuiona ilo jibu langu hilo la kuhusu speech rate. Nimekwenda kufanya ulivyoniambia kwa vidole vitatu kutoka juu kuja chini, lakini sikufanikiwa. Kwa vidole vitatu sikuiona ile, lakini pale pale nikasema nijaribu tena kwa kidole kimoja kama ulivyonielekeza, basi nimefanikiwa, nashukuru. Lengo limefanikiwa kwa kweli, nashukuru, imerudi kwenye ile ninayohitaji sasa hivi. Nilipofanya kwa vidole vitatu sikukuta. Lakini nikajaribu kwa kidole kimoja pale pale nikafanikiwa kurudisha speech rate ambayo ninahitaji. Kwa hiyo nimerudisha shukrani zangu za dhati kwa zoezi hilo. Shukrani, nawatakia mafanikio mema. Mr. Lipuli, Donald Lipuli, naona hilo wazo la kukutana, kuna voice note juu hapo umeiacha ya Mr. Chawala, ameshatoa hapo, ameshatoa ratiba ya kukutana katika hoteli fulani, pitia pitia tu, muda wa saa 10 itakuwa kakisia, muda wa saa 10 itakuwa mmeshamaliza shughuli za uwanjani na sherehe kwa ujumla. Kwa kaika muda huo, nafikiri aliwaza akafikiria mtakuwa mshamaliza huko, mkutane saa 10 amesema hapo kama sikosei. Hebu rudia rudia voice note za juu juu Mr. Lipuli hapo utakuta hilo wazo ulilolitoa, au voice note yako imechelewa kufika hivi. Umeshaiona. Pitia pitia, tayari Mr. Chawala ameshatoa hilo. Naona hakulisahau hilo. Uliliwaza naye akaliwaza akalifanyia kazi, na wewe umeliwaza umelileta kama ombi, lakini ishafanywa kazi. Asante, shukrani wana Access Tech and Support.
Wana Access, habari za saizi, mnaendeleaje? Ya dokta na wana Access wengine mlioko huko Manyara. Yes, tunawashukuru mnatuwakilisha, masomo ni mazuri. Naona dokta hapo huko anaupiga mwingi sana, tunafaidika sana, hasa hiyo OBT reader mimi inanivutia sana jinsi inavyosoma. Ya, endeleeni kutupa yale mnayoyapata huko, tuko pamoja wana Access, nimepita kuwapa hai pamoja sana.
Yes, Mr. Ahmed Ali, tumeshindwa kufanya haya mambo kutumia Clubhouse. Lakini hii ni kwa sababu ya changamoto za umeme katika simu zetu, yani inaleta changamoto, lakini pia tumeona kwamba kwenye Clubhouse sasa mnaweza mkawa mnapata na vitu vingine ambavyo havina sensi na nini. Kwa hiyo afadhali twende kwa mtindo huu kama hivi ninavyorusha hizi voice notes, halafu hiyo pia itasaidia angalau tunachambua baadhi ya habari. Yes. Ukisikiliza hizo voice notes tu zenyewe kuna mambo mengine unaona hayakufaa kusikilizwa. Kuna jamaa pale ananiambia, hey, vipi sasa yule ananiambia bibi sasa. Sasa tunaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ingekuwa ni Clubhouse mngevisikia vingi vingine ambavyo havina sense. Kwa hiyo ndio hivyo, changamoto ni kama hivyo, lakini hasa hasa ni changamoto tu za kiteknolojia. Hivyo vingine ni simple. Yes, hivyo vingine ni vitu vya kijamii tu. Kwa hiyo ingekuwa ni simple, kwa sababu ingekuwa ni live sasa kwenye live chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo pia na hapa nawaomba radhi wadau Access Tech Help Support, kama kuna jambo lolote ambalo limetokea humo katika hizi clips limekukera, basi sorry sana. Na hapa unaona kuna kanuni nyingi zimevunjwa, lakini ni kwa heri tu, ni kwa lengo la kufanya mambo yawe matamu, mambo yawe mazuri kwenye kundi la Access Tech Help Support. Unaona kuna kanuni ya background hapo imevunjwa, lakini ni kwa heri pia. Lakini humo ndani unaweza kukuta kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa kanuni zetu kupaswa kuvisikia, lakini umevisikia. Basi yote kwa yote ni ili mambo yawe burudani ndani ya Poetic Day Manyara huku Babati. Yes, yote kwa yote. Chao, tuonane. Yes, asubuhi.
Habarini wana Access Tech, hopeful mko okay. Mimi pia mzima, na swali kidogo naomba mnisaidia. Nikiwa kwenye Word document ambayo imeandikwa iko full, nahitaji kujua nifanyaje ili NVDA iweze kunifanyia description yale maandishi, kama kuna maneno ambayo yamekuwa bolded, mengine yamekuwa underlined, mengine yamekuwa italicized. So nahitaji kujua nifanyaje ili ile document inavyosomewa niweze kuambiwa kama kuna bolded iseme Italicized pia iseme, kama mengine imekuwa underline iseme, kama mengine imekuwa capitalized pia iweze kuniambia. Naomba msaada, nifanyaje ili niweze kufanikisha hicho kitu. Nakuja pia na swali jingine hapa chini. Swali langu jingine, mfano nikiwa kwenye Skype call nikampigia mtu wa kwanza, alafu baada hapo nikitaka kumwadi mtu mwingine inakuwa hainisomei majina ya list ya watu ambao ninao pale. Nakuta labda nishampigia wa kwanza, sasa nataka kuadi wa pili. Nikishaingia kwenye kuadd inakuja grouping of people. Sasa nikianza kusearch jina, hata nikisearch nikija ku down arrow sitajui jina. Alafu pia mtu anayeona anakuwa anaona kabisa pale kuna jina hili list linakuja hili linakuja hili linakuja hili, lakini mimi nikidown arrow nakuwa siambiwi yale majina, sitajui majina. Sasa naomba msaada, nifanyaje ili iwe rahisi, kwa sababu sipendi ile urakisia kwamba umeandika jina hata 3,000 4,000 za mwanzo afu ka down arrow afu kamuadi mtu unakuta umekosea. Kwa naomba msaada kwa yote mwenye kujua na aweze kunisaidia katika hili.
Okay, mimi sio mtaalamu sana na NVDA, nitakujibu maswali yako mawili kama ifuatavyo. Hilo la kwanza, unaposoma any item hiyo unapiga insert key na F, itakutajia sifa za hiyo text unayoisoma. Wengine wataalamu zaidi watakuja kuelekeza zaidi ya hapo. Hilo la pili, NVDA ina add-ons kwa ajili ya Skype. Na ili kuelewa zaidi, nenda pale kwenye NVDA menu, nenda mpaka help, soma mpaka chini kule, utakutana Skype help huko. Usihangaike kwenda mbali, jifunze na uje wasaidie wengine. Sijatumia NVDA na muda muda, lakini iko pale. Hiyo njia ya kwanza. Pili, unaweza ukaenda huko NVDA add-ons za kule NVDA ka download, afu itakupa support zaidi. Yeah.
Okay, asante Elias, asante. Ngoja nijaribu hivi ambavyo umeniambia. Kama nikifanikiwa sawa, kama sitafanikiwa nitarudi pia kwa wengine muweze kunisaidia katika haya nilionayo.
Benadeta Msigwa akiuliza, je, ukitaka kufanikisha screen reader yako ya NVDA iwe inakuambia kama umebold, inakuambia bold on ukifika kwenye maandishi yaliyokuwa bolded, lakini ukifika yaliyopigiwa mstari inakuambia underlined. Ukifika ulipo italicize maandishi inakuambia italicized. Unafanyaje? Kwanza unafungua menu ya NVDA, uta down arrow mpaka kufikia preferences submenu P, kisha kwa sababu ile submenu unaifungua kwa kutumia right arrow, itakupeleka kwenye settings. Ukifika kwenye settings unabonyeza enter. Ukishabonyeza enter uta down arrow, down arrow, down arrow, down arrow, down arrow mpaka utasikia document formatting. Document formatting. Au wakati mwingine ukishafika pale kwenye settings, ukishabonyeza hiyo menu ya NVDA, ukibonyeza down arrow, ukifika preferences submenu P, uka right arrow ukaifikia settings, ukibonyeza enter kwenye settings, unaweza ukabonyeza D, itakupeleka kwenye document formatting. Ukishafika hapo, bonyeza tab mpaka usikie font attribute. Font attribute kama haijakubaliwa, haijatiwa tiki, utasikia font attribute checkbox not checked. Pale utabonyeza space bar itakuwa checked. Ukishaiseti kwa checked, utabonyeza tab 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 mpaka apply button, utabonyeza space bar itakuwa apply, maana kwamba umeiseti kwa default. Na hapo kama kuna eneo limepigiwa mstari itakwambia underlined. Kama kuna eneo la matini yako limekolezwa itakwambia bold on. Kama kuna eneo la matini yako umeweka mlazo yale maandishi, yani umeitalicize, itakwambia italicized. Hebu tuone hapa kwa vitendo, Hebu tuone kwa vitendo tuone. Nafungua menu ya NVDA,
NVDA menu.
NVDA menu na down arrow kuipata preferences submenu P,
Preferences submenu P.
nabonyeza right arrow itanipeleka kwenye settings.
Settings S.
Nitabonyeza enter niipate general settings.
NVDA settings. General normal configuration dialog categories list general 1 of.
Yes, baada ya hapa mimi nimeituliza isiendelee tena kuongea. Baada ya hapa unaweza ukabonyeza down arrow, down arrow, down arrow, down arrow mpaka ufike pale kwenye document. Sasa mimi naweza nikaona kama inachelewa.
Nabonyeza herufi D kwa sababu ile icon inaanzwa na document, yani D. Nabonyeza D tusikie
D. Document formatting 11 of 13.
document formatting 11 of 13. Baada ya hapa nabonyeza tab mpaka nikafikie kwenye eneo linaloambiwa font attribute checkbox not checked. Ni nabonyeza tab mpaka kwenye font attribute,
Document formatting property page. The following options control the types of document formatting reported by NVDA. Font grouping. Font name checkbox not checked Alt plus F.
nabonyeza tena tab,
Font size checkbox not checked Alt plus S.
tab tena.
Font attributes checkbox not checked Alt plus U.
Sasa hapa kwangu ipo checked, weka checked,
Space checked.
imekuwa checked. Hebu tufungue Word tuone.
Start window, search window, search word, app, press Word. Word, home grouping, new grouping, list. Microsoft Word document edit multi-line page 1 section 1 line left blank. Updates available.
Sawa eh?
Blank, blank, blank.
Umesikia blank eh? Habari za leo wana access.
A A B A R I Habari space Z A R L E O Leo space W A N A 1 A A C C E S S access dot. Habari R spelling error Leo 1 access.
Sasa hebu turudi hapa, ngoja nikapigie mstari kwenye hili eneo.
Document 1 document.
Sikiliza hiyo eh?
Blank. Habari R spelling error Leo 1 access.
Nataka ni bold ili hii sentence yote na iselect.
H. Habari R Leo 1 access selected.
Sawa eh? Nabonyeza kubold kwa shortcut, unabonyeza control B, nabonyeza control B au to underline, tupige mstari control U,
Underline on.
underline on.
Blank. Underlined Habari R spelling error Leo 1 access.
Umeona hiyo eh?
Not underlined Habari R spelling error Leo 1 access.
Kwa sababu kule niliweka not checked lakini sikuenda kuiapply eh? Maana kwamba bado sijaitoa.
Not underlined Habari R spelling error Leo 1 access.
Sasa sikiliza. Sasa ngoja nikaitoe ile font attribute.
NVDA set NVDA settings. Document format font cat apply button Alt plus A space pressed categories list document formatting 11 of 13.
Haya, nimeiondoa. La, turudi hapa kwenye document yetu.
Document blank. Habari R spelling error Leo 1 access.
Si unaona nimeweka not checked pale, isiniambie. Sasa hapa
Blank. Habari R spelling error Leo 1 access.
umeona hicho kitu eh? Hapo imepigiwa mstari lakini hainiambii. Sasa naenda kuiweka checked kule, naenda kuiweka checked. Narudi pale document formatting
NVDA. Browse the document formatting 11.
na tab mpaka nifike font attribute,
Document font size font attributes checkbox not checked Alt plus U.
font attribute checkbox not checked. Nabonyeza space bar,
Space checked.
nabonyeza shift tab, narudi kinyume nyume mimi, shift tab mpaka apply button.
Font cat apply button Alt plus A space pressed categories list document formatting 11 of 13.
Haya, nabonyeza alt tab.
Document what not underlined Habari R spelling error Leo 1 access.
Kwa hiyo hapo ni wewe kufungua hiyo menu ya NVDA na kufuata hizi mchakato: down arrow preferences, right arrow settings, enter kwenye settings, down arrow mpaka kwenye document formatting, tab mpaka usikie font attribute. Kwako itakuwa not checked, maana kwamba utabonyeza space bar itakuwa checked, alafu tab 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 mpaka apply button, na utakuwa umemaliza kuseti screen reader ya NVDA yako ikusaidie kukuambia endapo umefanya vitu kama.
Wow, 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 wow. Wow, wana Access, wow sana. Wana Access Manyara amefunika. Yaani mmefunika ise. Kitu kwa tunakilia muda mrefu, hatimaye kimefanikiwa. Hongera sana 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 sana. Hongera sana daktari, hongera sana Honorat, hongera sana Mr. Muzunje, nimesikia dada Fatuma Jia pale na Mr. Kigiragira. Hongereni sana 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 sana. Jamani, kwa kweli sina cha kusema. Kwa kweli mambo yanaonekana yamedamshi sana sana yani. Aisee, sisi ambao tuko tunaonekana tumemiss yani, aisee, nasikitika kuwa sauti yangu haikuwa miongoni mwa hao waliokuwa ndani ya Access jana kwenye maonesho.
Wana Access.
E bwana, endeleeni kupiga mwingi, mnanikumbusha dawati la Access la Katavi na la Kibaha na lenyewe lilifana sana. Ya, sio muda mrefu product mpya zitaingia kwenye Access soon tu tutakapopata muda. Kwa hiyo wadau wana Access, tembeleni Telegram kule mlioko Manyara, piteni kule. Kuna mambo kadhaa yalifanyika hapo katikati. Piteni piteni kule mtapata chochote.
Dokta, ushukuriwe sana dokta, na studio yetu namba 2 ambayo kwa sasa iko Manyara. Heko for that, heko, heko, once heko, once heko again. Da. Ah, la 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 la. Yaani inapendeza sana sana sana.
Yes, Mr. Baraka, asante sana kwa pongezi hizo bwana. Yep. Yes, na mimi pongezi hizo za studio namba 2 nazielekeza kwa wadau wengine hapo wa Access Tech Help and Support, wadau wote kabisa waliokuwa Manyara, lakini pia nazielekeza kwa wadau wengine hapa nilionao, kina maadmini hapa, kina Honorath, akina Muzunje, akina Muhewa. See, anakosekana na Mangupa. Na Mangupa uko wapi bwana wewe? Na Mangupa uko wapi mzee? Ya, anakosekana na Mangupa hapo maana kwa taarifa nilizonazo juzi alikuwa safarini. Naona jana sikuweza kumpata kabisa. Yaani hata hivyo sikumtafuta, sijamtafuta kwenye simu, ngoja nitamtafuta. Yes, lakini na Mangupa popote ulipo bwana, karibu karibu dawatini kesho bwana. Kwa hiyo thank you Mr. Baraka, na sisi tupo kwa ajili ya kufanya makamuzi ile mbaya yani. Sasa je, utatutaka alafu wewe mwenyewe unakosekana bwana. Ungekuwepo hapa hizo pongezi ungezishamilisha na amala. Sasa je, ili tulitafuna alafu nalimeza gudia linaingia tumboni. Basi ni raha tu yani, alimradi burudani burudani kama hizo ulizoziona kwenye hizo clips hapo bwana.
Furahisha kitu kimoja tu dokta hapo. Unamezaje? Hivi kumbe hata mmezo unaweza ukaandikwa. Haya bwana. Alo, inapendeza sana. Basi tu ni makosa ya kiufundi, lakini ningeweza kujumuika hapo tungeenjoy kwa kiwango kikubwa. So unajua tena. Ningekuwepo hapo. Acha kabisa.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support ndani ya Manyara hapa.
Basi kutoka studio hapa namba 2 mlikuwa nami Mr. Jacob Florian Chawala, na
hao uliokuwa ukiwasikia hapa ni mimi mwenyewe Mr. Jacob Florian Chawala.
Oho, mwamba mwenyewe
Jacob Florian Chawala once again.
Mwamba mwenyewe anajiita mzee wa gui. Anajiita mzee wa gui.
Kusano la kigrafiki.
Naam, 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 naam. Hatari kweli kweli.
Na mwingine ni
hapa alikuwepo bwana Muzunje, mzee wa Excel.
Honorat Ngowi kama Mr. Word, mzee wa maeneo makuu ya Microsoft Word.
Na Mr.
Emmanuel hapa.
Na Mr.
Charles Daudi.
Na Mr.
Innocent Ngoli hapa.
Na
Naitwa Tumaini Venance.
Na wana Access na wadau Kibwena, na wadau Kibwena kwenye dawati la Access Tech Help and Support, dawati la TEHAMA hili. Very good. Wametisha sana katika session hii na katika vibe hili la kutosha, wakikutangazia
ndani ya Manyara live moja kwa moja hapa mubashara.
Kutoka studio number 2 hapa Manyara.
Na kwa kuwa tumekuwa tukitoa huduma hapa, tunaomba sasa tutawanyike.
Yes, basi kutoka studio hapa namba 2, hao uliokuwa ukiwasikia ni wana Access na wadau Kibwena, na wadau Kibwena,
na tuseme wote kwa ujumla chao
chao chao. All right. Access Tech Help and Support live from Manyara, loud and clear.
Live kutoka Babati, Manyara. Access Tech Help and Support.
Great. Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.